Sisi tuloizoea zamani yenye amani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa, katika ukumbi wetu huu Iko Wapi Zamani, jana tarehe 30 tulikuwa na hafla yetu, tukaitangaza rasmi na kupata mashabiki wengi kusikiza na kufaidika na yale tuliyoyakusanya. Na hii ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala katika kuupenda umma wake, kutusaidia katika harakati zetu za kujaribu kuhuisha ile hali tuliyokuwa, ambayo kila mmoja alifasiri kivyake. Wengine wakasema hali yetu ni kama maiti, tushakufa. Wengine wakasema haiwezekani tena kupata hali ile, na kila mmoja akawa na maoni yake. Tukajaribu kuchukua hisia za wale watu ambao waliozikuta zama hizi mbili, zama za zamani na zama za sasa. Wakatupa maoni yao kulingana na jinsi hali ilivyokuwa na sasa ilivyo. Wakajaribu kulinganisha na kufananisha, lakini tukakuta kwamba mwishowe anakuwa ameviringwa katika mtego hatari sana, mtego ambao kutoka ilikuwa unatoka ukiwa una huzuni kabisa katika mtego kama ule, kwa sababu umezikuta zama mbili ambazo ni tofauti kabisa. Tulipata fursa tukafanya mahojiano kwa njia ya simu na mchezaji mmoja mkongwe, tunaweza kusema ni shujaa wetu mkongwe, Mohamed Magogo, ambaye aliwahi kuwa goalkeeper wa timu ya Coast, akaleta sifa nyingi sana kwa mkoa wa Pwani, akaleta mageuzi mazuri, sifa nzuri, na hakuondoka isipokuwa na yeye akaacha mwenzake ambaye naye akainua bendera hiyo juu zaidi, Mahmud Abbas. Magogo, kabla ya kutoa hafla yetu, nilifanya naye mahojiano, nikajaribu kumweleza kama aweza kutupa ile taswira ya mpira ulivyo na ulivyokuwa. Kisha nikamkumbusha kwamba mliwahi kuimbiwa nyinyi na Profesa Muhammad Khamis Juma Balo, akakumbuka vizuri sana kwamba tuliimbiwa, lakini hayo kwake yeye ni mambo ya zamani sana. Anaambia yuko wapi wakati ule sasa? Katika mazungumzo yale, Muhammad Magogo alijikuta mwisho kwamba yuko katika njia yenye miba, bimaana ya kwamba anataka atembee kwa upole kabisa, ili hichi kizazi chetu kimuelewe azungumza nini, kwa sababu mazungumzo aliyozungumza Muhammad Magogo yalikuwa yana athari kubwa sana, kiasi cha kwamba yeye mwenyewe hakuweza kujizuia, bali alibubujikwa na machozi kwa kukumbuka zama zilizopita. Nikaona pengine hii ndiyo aina ya tiba inayotufaa sisi wa Pwani, mpaka tumwage machozi yetu, tujue thamani tuliyokuwa nayo ambayo leo tumeipoteza. Pale ndio pahali pa kuzingatia kwamba turudi nyuma sasa, tujikusanye kusanye, twendeni kama jamii moja bila ya kubaguana, bali kuongeza mapenzi baina yetu.
Kwa taarifa kamili kuhusu majadiliano na goalkeeper Mohamed Magogo, tunawakaribisha musikize mjadala wenyewe ambao tunauweka hapa kuutangaza katika jukwaa baada ya kushauriana na Magogo mwenyewe na kuruhusu kwamba mjadala huu watu wausikize, huenda ikawa ni pozo kwa wao. Kwa hivyo tafadhalini tegeni sikio tumsikilize aliyekuwa goalkeeper wa Kenya Mohamed Magogo. Tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, vipi Magogo, salama inshallah. Naomba tafadhali kama una picha zako ulipokuwa Mwenge, ule wakati ulipokuwa Mwenge, kama una picha zako ningefurahi sana. Na wale wachezaji ambao uliokuwa katika wakati wako, basi inshallah tutazungumza zaidi bwana. Shukran.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh ya Muhammad. Vipi, salama wewe? Habari za huko? Wazima wote wazima inshallah, familia watu wote inshallah wazima. Kuhusu picha za Mwenge, hiyo ndo matatizo mimi ninayo kwa maisha yangu. Kuna picha nyingi ambazo sikupiga ambazo sasa najilaumu. Nyingi sana sana sana. Nyingi sana. Za hivi hivi mwenyewe peke yangu na watu na nini sina kabisa. Picha waweza kubali mimi na ndugu zangu na picha moja tu ya family basi. Mpaka sasa. Ni very slow naomba picha mimi. Very slow. Picha za Mwenge sina, hata za Breweries ni moja moja sana. Timu ya taifa nilikuwa tunazipata kwa sababu timu ya taifa ukimaliza game tu wale maripota wanakuja wanakupa, wanachukua jina lako wanakupa. Na wakati ule unajua tena alhamdulillah kwa jina la nino ripota watu watakuwa kuwa na mimi sio. Sasa ikawa napata picha naletewa mpaka nyumbani sio. Lakini hizi za Mwenge hata siku moja sio. Iko picha moja nakumbuka la hiyo tena iko huko Afrika huko. Nitakuwa tafuta lakini ni hapa na miezi kama miwili mitatu namaliza hapa nakwenda. Tafuta inshallah nitakupatia inshallah. Na jamaa uliozungumza nao kina Nanu vipi? Kina Kibade na Muchacho na msahau wewe Muchacho. Muchacho nafikiri yuko huko Abu Dhabi. Alikuwa nilianza naye hapa mimi Abu Dhabi. Sharjah nilianza naye lakini sijui amerudi au bado yuko sielewi. Wazazi wengi wengine wamebakia hapa sio. Sielewi pengine yuko hapo au sikwenda. Na jamaa wote salimie jamaa wote hapo na hope kina Nuhu atakuwa ananisikiza kina Kibade na Manara. Salamu nyingi sana ndugu zangu, popoteana siku nyingi sana. Nisalimie ndugu zangu wengine ambao mko nao na wengi ambao mko nao kama Mahadhi na kipa mwingine mambo sasa, ile grupu yangu ile sio wale ikiwa mna habari zao unipatie tafadhali. Kweli asanteni sana.
La, katika hapa kwenye hizi jumbe tunazotumiana hapa sasa hivi, hapa ni mimi na wewe peke yetu, sio kwenye ile grupu. Kwa hivyo naweza kuituma hii ili wataisikia baadaye, lakini hapa ni mimi na wewe. Alafu nina habari njema bwana, nimepata wimbo wa marehemu Juma Balo wakati Mwenge hapo, akataja listi yote, nimeipata. Lakini kitu ambacho nilichokifanya, nimempatia bingwa mmoja wa mashairi, ametoa kimashairi safi sana hivi, naiandaa ndio natafuta mapicha nitie, kwa sababu pale, lakini najua siwezi kuwapata wachezaji wote wa Mwenge wakati ule, washakufa watu. Ushaona, pengine katika ile listi iliyotajwa uliobaki ni wewe. Sasa kwa hivyo natafuta picha za Mwenge, niwe watu wakiangalia wanaona picha za Mwenge zinapita moja moja. Lakini jamaa Balo alitoa mashairi mazuri sana bwana, akaanzia goalkeeper Magogo. Bwana, hizo ndio habari njema niko nazo na naifanyia kazi hiyo, ikiwa tayari utaisikia.
Okay, nimekuelewa.
Lakini si kwamba watu wamekufa wamebakia mimi bwana, wako wengi bwana wamebakia bwana. Ahmad yuko stopa, yuko aishi Likoni sasa. Ahmadi alikuwa stopa wetu. Hamis Fateh yupo. Nakumbuka hao ndo ambao nakutana nao nikamkuna nao. Na Hamis Fateh ndugu yake loko naye hapa marehemu, leo uliona ndugu zake yule, Allah arhamah. Wengine sidhani kama nakumbuka. Wengi wameshakwenda mbele ya haki. Asante.
Ninachomaanisha mimi ile yale mashairi yaliyotolewa na Balo, ile listi iliyotajwa 1 mpaka 11, amekutaja wewe namba 1, akamtaja mzee Isaki, halafu akamtaja Maloba, halafu akamtaja Philip Tole, kisha akamtaja Khelefu 5, 6 akamtaja Buku, 7 Sungura, 8 akamtaja Mabruki, 9 akamtaja Avedi, 10 Badiali, 11 Tony Maski. Hiyo ndio listi ambayo aliyoimba. Si mashairi yake matamu sana, yani waweza ukakesha nayo mpaka asubuhi, hutaki ikatike bwana. Kaa chonjo Magogo, sio wasiwasi bwana.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. La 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 la, wallahi machozi yanatoka hapa wallahi. Tulikula time yetu nzuri sana, alhamdulillah. La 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 la, kumbusha mbali ndugu yangu. Alhamdulillah, alhamdulillah, kwa tupendana, kwa tuamka asubuhi mazoezi, mtubuko atoka Likoni, watu ambao wanakuja mazoezini asubuhi, wazee wako asubuhi mazoezini na wao. Oh, la la la. Ndo mimi huwa sitaki kuzungumza deep kuhusu football ya nyumbani kwa sababu kuna mambo mengi tuliyawacha na kuyarudia tena inakuwa shida kwa vile tunavyoishi kisasa. Mtu bwana zamani bwana kuchukulia nguo zako na kufulia bwana. Dobe anakuja nyumbani kwako bwana, chukua nguo zako zote na kufulia. Wapi utapata sasa? Wapi? Wacheza mwenge anakuja chukua nguo zako zote, wewe na bibi yako na mtoto wako, anakwenda kufulia na kurudishia nguo zako bwana. Wapi utapata nguo kama? Shida sana, shida sana. Kuna mambo mengi ambayo lazima turudi tuyaangalie. Inshallah khair ndugu yangu, inshallah khair. Na mengi sana, na mengi sana, mengi sana ya kuzungumza ambayo la sijui nikuelezeje. Mengi mengi juu ya hivyo kwamba wafuli wa nguo wapata mtu bara watu kama zoezini. Wajua mimi nikizungumza nakumbuka wazee wangu wa zamani. Huwa na shida hii mimi hata kwenye unakimbia television, nakimbia redio kuzungumza kwa sababu nina kitu ambacho siwezi kujizuia, lazima nianze kulia. Ushaona, unatoka mazoezini unapata mtu akwambia hebu njoo, fika pale akupa 100, shilingi 50, shilingi 30, shilingi 40, shilingi 10, uende ukale. Watu kama mazoezini, ukimwangalia mtu mwenyewe alivyo na anavyotoa pesa haingii akilini. Ushaona, haingii akilini kwamba ule mpira umemfanya mpaka manake amuone ile mchezaji, amthamini mchezaji kumpa kitu kama kile. Kwangu mimi nilikuwa kina effect sana sana. Au unafika nyumbani, unakuta nyumbani, unakuta mama anakwambia watu wenzako wanakuja kama watano sita hapa kutafuta na gari wakupeleke kazini, wakupeleke uwanjani. Ushaona, mambo kama yale huyapati ndugu yangu, huyapati.
Wallahi maneno ya kweli, maneno ya kuliza, lakini hapo hapo ni kitu cha thamani unakiachia jamii, na ni kitu ambacho kitakufanya ukumbukwe miaka na mikaka. Ni wangapi wangapi saa hizi wakati kama huu watamani na wao wangekuwa bado wako hai, wazungumze, watueleze, lakini washakwenda mbele ya haki. Kwa hivyo ni fursa yetu sisi, kama una lolote ambalo litalainisha. Unajua roho zetu sasa hivi zimekuwa ngumu, hazijali. Ndio.
Sababu tumefikwa na mitihani mingi, watu hawapendani, hawaungani, hawashirikiani, hawanyoshani. Yote haya tunayo sisi ma negative mengi. Kwa hivyo tunataka positive, na positive inayotolewa na wale walioshuhudia hiyo zama na kuishi mpaka leo, ndio wanaona the true picture, the blueprint of the picture. Watu kama Magogo ndio munayo. Mara nyingine watamani, lakini kila unavyojaribu kueleza still moyo wako akwambia hawa watu hawajaelewa hawa. Na tunaona how positive effective mambo yalivyo katika hii group tuliyoitengeza Iko Wapi Zamani. Ni jambo impossible kukusanya watu wote kama walivyo pale wakati kama huu. Ni ngumu, zile roho zetu zilivyokuwa ngumu kama mawe ni vigumu, lakini Mwenyezi Mungu kwa nia safi amefanya watu wamejitokeza, wakajitokeza. Tuko karibu 250 leo. Neema kubwa hii Mwenyezi Mungu ashatupa. Kwa hivyo let's take advantage of it. Magogo, kama ulivyomlinda lango, basi endelea kulilinda lango. Shukran.
Shuti la kiasi gani yeye alilizuia, atakwenda nalo chini tena bila ya uzia kwenye ligi ya Mombasa. Mwenge ndio namba wani. Beki mbili kuliani ninayemzungumzia, Isaac uwanjani pindi anapoingia, yeye hataki utani, kitasa kilotimia kwenye ligi ya Mombasa. Mwenge ndiyo namba wani. Ama kule kushotoni Maloba ametulia, namba 3 mgongoni ndiyo anayochezea, atayepita usoni dharuba tajionea. Mwenge ndio namba wani kwenye ligi ya Mombasa. Namba 4 sioni Mombasa natafutia, simuoni mpinzani Filipu lomfikia, ukufika miguuni mpira kuchukua kwenye ligi ya Mombasa. Mwenge ndio namba wani. Tano namba mgongoni Khelefu amechukua, akikaa ulinzini wapinzani gumia, yeye utatua chini mpira utamwachia kwenye ligi ya Mombasa. Mwenge ndio namba wani. Kiungo kilo makini buku sita katulia, akiwepo mchezoni mote yeye hukimbia, nyuma pia na usoni timu huisaidia. Mwenge ndio namba wani kwenye Chezea pembezoni, krosi anazitia. Huyu sungura jamani, mjanja kakamilia. Mwenge ndio namba wani kwenye ligi ya Mombasa. Namba 8 ni nani? Yeye asomtambua. Mabruki uwanjani, kati yeye hutulia. Kimiliki mguuni, hakuna anachukua kwenye ligi ya Mombasa. Mwenge ndio namba wani. Namba 9 mgongoni, Avedi kashikilia. Huyu ni fundi jamani, kwenye zoni kiingia. Sekunde kule nyavuni, mpira kashautia kwenye ligi ya Mombasa. Mwenge ndio namba wani. Badi Ali kapteni, namba 10 kachezea. Mwenge imemuamini, uongozi we murua. Akiwepo uwanjani mapema anaamua kwenye ligi ya Mombasa. Mwenge ndio namba wani. Kamilisha ileveni, timu ipate timia. Ton maski uwanjani, ndo namba anochezea. Na kwa wale umakini nyote munamtambua kwenye ligi ya Mombasa. Mwenge ndio namba moya. Wakiwepo uwanjani wacheza kwa moja nia, utegezi huoni wacheza kwa kutulia, lengo wende kimiani, ushindi kufurahia kwenye ligi ya Mombasa. Mwenge ndiyo namba wani. Kubwa nililobaini kwa historia inayo kubwa thamani, ndiyo nikawaletea ili niwakumbusheni kule tulikotokea. Mwenge ndiyo namba wani kwenye ligi ya Mombasa. Nimefika ukingoni, Basawadi mwanijua, iwapi ile zamani, swali ninalirejea. Hebu tujiulizeni, ni wapi tumetokea kwenye ligi ya Mombasa.
Mwenge ndiyo nambani. Asante.